Io vorrei che oggi pregassimo il problema del sovraffollamento nelle carceri.
Baba Mtakatifu Francisko anasema magereza yanapaswa kuboreshwa zaidi ili kulinda na kudumisha utu na heshima ya binadamu. Inasikitisha ya kuona na kusikia kwamba magereza yanageuka kuwa ni mahali pa vurugu, uvunjifu wa sheria, kanuni na taratibu, mahali ambapo utu na heshima ya binadamu vinasiginwa kwa kiasi kikubwa. Ikumbuke kwamba wafungwa na mahabusu wengi ni watu wa kawaida kabisa. Wengi wao hawana hata uhakika wa usalama wa maisha yao, hawana rejea wala familia, hawana uwezo wala nguvu ya kiuchumi kuweza kusimamia na kupigania haki zao msingi. Hawa ni watu ambao wametelekezwa na kwa jamii wanaonekana si mali kitu, na hata wakati mwingine ni mzigo mzito usioweza kubebeka. Baba Mtakatifu Francisko Jumatatu tarehe 6 Aprili 2020 ameongoza ibada ya misa takatifu kwenye kikanisa cha Mtakatifu Martha kilichoko mjini Vatikani. Kwa mara nyingine tena ametolea nia ya misa takatifu kwa ajili ya kuwakumbuka na kuwaombea wafungwa magerezani, kwa kutambua kwamba changamoto kubwa ni magereza mengi kufurika wafungwa kinyume cha uwezo wake. Ikiwa kama janga la ugonjwa wa mapafu unaosababishwa na virusi vya korona litavamia na kuingia magerezani, huko kutakuwa na kilio na kusaga meno. Baba Mtakatifu anawaombea viongozi na wadau mbalimbali ili waweze kupata suluhu itakayosaidia kuboresha hali ya maisha ya wafungwa magerezani. Katika mahubiri yake amejikita zaidi kwa ajili ya kuwaombea maskini na waathirika wa vitendo vyote vya ukosefu wa haki ulimwenguni, na kwamba siku ya mwisho watu watahukumiwa kutokana na jinsi walivyojihusisha na maskini pamoja na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii. Mwinjili Yohane katika sura yake ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 11 anamuonesha Kristo Yesu akipakwa marhamu mjini Betania, nyumbani kwa akina Martha, Maria na Lazaro, jambo ambalo lilimkera sana Yuda Iskariote kiasi cha kutaka marhamu hii iuzwe na fedha itakayopatikana wapewe maskini. Lakini mwinjili Yohane anadokeza kwamba Yuda Iskariote aliyasema haya si kwa sababu aliwahurumia maskini, bali kwa kuwa ni mwivi, naye ndiye aliyeshika mfuko akavichukua vilivyotiwa humo. Lakini Kristo Yesu anamwambia, mwache Martha aweke kwa siku ya maziko yake, kwa maana maskini wanao siku zote, bali Kristo Yesu hawanaye siku zote. Baba Mtakatifu anazungumzia umati mkubwa wa maskini ambao wengi wao hawaonekani hata kidogo, kwa sababu watu wanawageuzia kisogo. Maskini wengi ni waathirika wa sera na mikakati mibaya ya shughuli za kiuchumi na kifedha. Ni watu wanaoteseka kwa sababu ya ukosefu wa haki katika uchumi wa kimataifa. Kuna watu wanaoteseka kiasi hata cha kukosa mahitaji yao msingi kama chakula cha siku, kiasi kwamba shirika la misaada ya kanisa Katoliki Caritas limekuwa ni kimbilio la maskini na watu wasiokuwa na makazi maalumu. Baba Mtakatifu anawaangalisha waamini na watu wote wenye mapenzi mema kwamba siku ya hukumu ya mwisho, Kristo Yesu atakapokuja kuwahukumu wazima na wafu, atawauliza jinsi ambavyo wamejihusisha kuwasaidia na kuwahudumia maskini. Huu ni mwaliko wa kuwaona na kuwatambua maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii, tayari kujisadaka ili kuwasaidia kama ilivyokuwa kwa Msamaria mwema. Hii inaonyesha kwamba Kristo Yesu ataendelea daima kujitambulisha miongoni mwa maskini na kwamba maskini ni kiini na walengwa wakuu wa habari njema ya wokovu.